Sasa Kimweli, si bora hata ya wewe. Mimi mwenzio natoka zangu huko kununua mboga nakutana na Kibwana njiani. Asinikunje. Kantia bonge mbao. Nimshukuru Mungu hata mzee kama alitokea kunitetea. Bila mzee kama ningepigika vibaya pale. We acha tu.
Na wewe tena? We mwache. Kibwana si anajiona kidume, nitamuonyesha dawa yake inachemka. Na wewe tena? We mwache. Kibwana si anajiona kidume, nitamuonyesha dawa yake inachemka. Siku ya kuinywa atafurahi mwenyewe.
Wewe Tigo, nakutega hapa. Mzee kama atakapopita hapa, atakapolikwaa ile tego, ndio mwisho wa uhai wake. Nenda ukakate uhai wake kuanzia leo hii, maana amekuwa ni sumbufu katika hichi kijiji. Safi, shamaliza.
Za asubuhi. Habari za asubuhi. Ah, huyu vipi huyu?
Heshima yako mkuu.
Nimeipokea.
Mkuu, nina taarifa njema.
Taarifa gani? Kuna wageni wamekuja.
Hili ingekuwa ugeni. Taarifa iliyonileta hapa, lile jambo uliloniagiza tayari nimeshalituma na nishalifanyia kazi. Kilichobaki ni kwenda kwa mzee Kama kutega maturubai.
Tayari umemaliza. Oh, mzee Kama, inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
We kijana, vipi unakimbizwa?
Mwenyekiti, nimemkuta.
Kijana unasemaje?
Mwenyekiti, kule
Ongea kijana, mbona unahangaika? Sema.
nimemkuta mtu kadondoka
Wapi?
kule njia panda.
Nakuja. Subiri.
Sasa mume wangu, si subiri tuongozane tu.
Mzee Kama jamani, umemaliza kazi kweli. Tula, jina lako la Tula naliaminia. Unajua maana ya jina la Tula? Tula manake pasua, na ni kweli umepasua. Tula, sasa cheo kinapanda, likitimilika hili tu na kupandisha cheo, unakuwa mkubwa. Wewe ni malkia sasa, na huku kuluka kwako Tula utaluka maradufu. Acha Tula.
Tashukuru mkuu. Nitafurahi kuongeza cheo na kuwa malkia.
Maana mzee kama huyu ni sawa sawa na chula anafanya mazoezi ya kuruka kichula kwa uwanjani yaonekani, ndo mazoezi yake ya kijinga. Hatupati sisi uwezo wetu mkubwa. Nenda Tula kafanye kazi zako.
Sawa mkuu, acha mimi niende.
Aya, nami nikafanye kazi zangu pale. Aya, aka katoto kanazidi kuwa hatari siku hadi siku. Aka katoto kweli kanapenda sana kuchawi aka.
Imekuwaje?
Sijajua, ndo nimemkuta hapa hapa.
Alikuwa peke yake?
Sijajua.
Aisee. Hali mbaya. Aisee.
Itakuwaje mume wangu?
Hapa. Aisee.
Vipi jamani?
Bwana, tuko hapa. Mjukuu wako aliniletea taarifa nyumbani kwamba kuna mtu ameanguka njiani. Mimi kama mwenyekiti nimekuja kutekeleza majukumu yangu.
Sawa. Huu ni uchawi wa tego.
Ha?
Huyo aliyenuia kanuia vibaya sana, na huyo aliyenuiliwa kama angepita hapa ingekuwa basi.
Sasa tunafanyaje mzee?
Hebu subiri.
Mzima. Ajabu hii. Eh?
Kaka, ni muda mrefu sasa umepita tangu alivyofariki baba yetu. Nakumbuka uliniahidi utaniendeleza kimasomo, lakini naona kimya mpaka leo. Ukiangalia umeshauza mali zote alizoacha baba, mashamba, viwanja, vyote umeuza. Sioni lolote unalolitekeleza mpaka leo. Alafu isitoshe kaka, mi baba huwa ananitokea ndotoni, ananiambia Sauda mwanangu, fanya unisaidie, kakako hana msaada wote na mimi. Ukiangalia kaka, mimi ni mtoto wa kike, siwezi kumsaidia baba. Nilikuwa naomba uzunguke kwa waganga, ujue baba kimemsibu nini mpaka amefariki. Si umenielewa kaka? Kaka. Kaka. Kaka.
Ndio, sema mwanangu.
Kaka, mimi nimekuwa mwanao tena. Nimeuliza umenielewa?
Ndio, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Kwani unawaza nini kakangu?
Mke wangu, hivi ushirikina utaisha lini hapa kijijini kwetu?
Yaani mume wangu mimi mwenyewe nashangaa. Yaani ushirikina kijiji kimekuwa ni tabu sana. Yaani hapa tumuombe Mungu tu atusaidie.
Hivi singekuwa mzee kama kupita eneo aliloanguka kijana, sangekufa yule kijana.
Ungemuona jinsi alivyokuwa amedondoka.
Jamani, habari za hapa?
Nzuri bwana.
Salama.
Mmeshindaje?
Ah, tujambo sisi bwana.
Naona mmepumzika.
Naam, naam.
Jamani, nimesikia mnasema kuna mtu kadondoka. Sasa nani aliyedondoka?
Ah, ni nazi tu zimedondoka.
Nazi ndo zimedondoka. Si mmesikia hapa mnasema mzee kama ndiye aliyedondoka.
Mzee kama adondoke, ana kifafa yule.
Sasa mbona majibu yako hayaendani na maswali ninayokuuliza?
Hata mchunga ni mchungu, pia ni mboga, tena ni dawa.
Una maana gani?
Rudi darasani.